Kinachoitwa urejesho. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapozungumzia urejesho, tunataka kuelewa nini maana ya urejesho, sababu huwezi ukakizungumzia kitu pasipo kukielewa. Unapoelewa kitu ndipo unaweza ukasimama ukajua namna gani naweza nikasimama ili nikapate kurejesha kile ninachokihitaji. Lakini tunapoenda katika dictionary wanatupa maana ya urejesho. Bwana Yesu asifiwe. Na baadhi ya maana ya urejesho ziko nyingi, lakini utaniruhusu nikupatie nne tu asubuhi ya leo. Nini maana ya urejesho? Urejesho ni kitendo au mchakato wa kurudisha kitu katika hali yake ya kwanza kwa kufanyia ukarabati au kwa kukisafisha. Narudia tena. Urejesho ni kitendo au mchakato wa kurudisha kitu katika hali yake ya kwanza kwa kufanyia ukarabati au kwa kukisafisha. Hiyo ni moja ya maana ya urejesho. Maana ya pili, urejesho ni kitendo cha kurudisha kitu kilichoondolewa mahali pake. Urejesho ni kitendo cha kurudisha kitu kilichoondolewa mahali pake. Hiyo ndiyo maana ya urejesho. Maana ya tatu, urejesho ni kitendo cha kurudisha kitu kilichoibiwa au kuchukuliwa. Ndiyo maana ya urejesho. Ina maana kuna vitu vimechukuliwa, kuna vitu vimeibiwa. Sasa unapotaka kuvirudisha vile vitu vilivyochukuliwa, ndipo tunazungumzia urejesho. Na maana ya nne, urejesho ni hali ya kurudishia, kufanya upya, kufufua au kuimarisha. Haleluya! Hizi ni maana tunazozipata katika dictionary kulingana na neno urejesho. Sasa dictionary inatufundisha maana hii. Sasa tunapoenda katika Biblia tunapata maana gani pia ya urejesho? Maana usisahau Yesu alipokuwa anafundisha wanafunzi wake, alikuwa anaanza kuwaelezea mifano ya macho wanayoiona, alafu ndipo awapeleke katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo inabidi tuelewe maana ya urejesho kulingana na maisha tunayoyaishi. Sasa kulingana na Biblia, nini maana ya urejesho? Haleluya. Kulingana na Biblia au kulingana na tafsiri ya Biblia, urejesho ni kitendo cha kurudishwa tena kile kilichopotea kwa kiwango ambacho kile kilichoondoshwa kinazidi kile kilichochukuliwa. Kuna mtu ananielewa? Narudia tena. Kulingana na tafsiri ya Biblia, ni kitendo cha kurudishiwa tena kile kilichopotea kwa kiwango ambacho kile kilichorejeshwa kinazidi kile kilichochukuliwa. Isaya 42:22 mpaka 25, Yeremia 30:17, Petro wa kwanza 2:21 mpaka 24. Mpendwa, tunazungumza kuhusiana na urejesho na nimekupa maana ili upate kuelewa msingi wa neno la urejesho, kwamba urejesho ni hali ile ya kwenda kurejesha kile ambacho ulikipoteza. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja aliyekuja mahali hapa kwa nafasi yake, hakuna hata mtu mmoja anaweza kaniambia kwamba hajapoteza katika maisha yake. Hakuna hata mtu mmoja anaweza akasema kwamba hakuwahi kupoteza. Kila mmoja wetu aliyekuwepo mahali hapa alishawahi kupoteza kwa namna moja ama nyingine. Kama Biblia inazungumzia juu ya urejesho, inaelewa ya kwamba kuna vitu ambavyo watu walivimiliki, kuna vitu ambavyo watu walikuwa navyo, Aliyekichukua ana nguvu kuliko wewe, ndio maana akaweza kukupokonya. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Maana Biblia inasema kwamba hakuna mtu anaweza akafungwa kama yule aliyemfunga ana nguvu zaidi yake. Kwa hiyo mtu yoyote anayefungwa, ina maana yule aliyemfunga ana nguvu kuliko yule aliyefungwa. Mtu yoyote asiyefungwa, ina maana huyo mtu ana nguvu kuliko yule anayekuja kumfunga. Sasa asubuhi ya leo kuna vitu tumevipoteza kwa sababu aliyekuja kuvichukua ana nguvu kuliko sisi, ndio maana akafanikiwa kuvichukua. Sasa nawezaje kurejesha kile kitu ambacho huyu mtu ana nguvu kunishinda? Lakini Biblia inaniambia ya kwamba ninapopigana vita sio mimi ninayepigana, ninapoingia katika pambano sio mimi ninayepambana, lakini kuna mtu mwenye nguvu atakayekuja badala yangu, sababu anajua mimi ni dhaifu, sitaweza kushindana na yule aliyokuwa mbele yangu. Kwa hiyo anachokifanya ni yeye kuja kukaa katika nafasi yangu ili akapate kupigana na yule niliyesimama mbele yake, na anayekuja ana nguvu kuliko hata yule ninayeshindana naye. Ndio maana nasema kwamba vita si vya kwangu, lakini vita ni vya Bwana. Muulize jirani yako, unataka kurejesha asubuhi ya leo? Haleluya. Sasa Yeremia anatupa watu waliotekwa. Yeremia anasema kwamba nitakuponya, nitakurejeshea. Alafu huyo mtu anamwambia kwamba nitakuponya, hata madonda yako nitayaondoa. Mpendwa, donda tunalozungumzia hapa si lile tu la kujikata na kisu. Hapa tulipo, kila mtu ana donda katika moyo wake. Kama umefanya biashara umepoteza, ni donda uliokuwa nalo. Haleluya, haleluya. Kama ni malengo uliokuwa nayo yameshindwa kutimia, ni donda ambalo uko nalo moyoni mwako. Kama ni mwanafunzi aliyokuwa anasoma, inafika wakati wa mitihani, pesa ya kulipa hamna, ni donda aliyokuwa nalo ndani ya moyo wake. Kama ni mgonjwa ambaye amekaa hospitalini, daktari anamwambia huu ugonjwa hapa hakuna watu wanaweza kutibu, inabidi uende India. Akiangalia familia haina uwezo, ni donda ambalo aliko nalo. Sasa hili donda, kuna mtu anasema kwamba anaweza akaliponya. Wangu wanaweza wakaniacha. Sasa ninajaribu kujiuliza kitu, huyu mama aliyeteseka na mimi miezi 9 tumboni. Haleluya, haleluya. Kama alikuwa anavaa viatu vya juu, wakati aliponibeba aliachana na viatu vya juu. Haleluya, haleluya. Kama alikuwa anajipaka wanja, wakati aliponibeba wanja akauacha. Hivi vitu vyote aliviacha ili tu kulinda kile alichokibeba katika tumbo yake. Haleluya. Yale madera ambayo alikuwa yavai, lakini wakati amenibeba akaacha nguo za kitenge akaanza kuvaa madera. Hii yote anahangaika namna ya kunitunza mimi aliyenibeba. Haleluya. Na kama alikuwa anatembea kwa maringo, wakati alinibeba akawa anajiachia. Kuna mtu anaelewa? Kuna mtu anaelewa? Wakati alipokuwa hajanibeba alikuwa hawezi akatoka nyumbani kama hajapaka wanja mdomoni, lakini wakati aliponibeba kichefuchefu kikamwingia, hata wanja akashindwa kuipaka. Ina maana miezi 9 bado ananilinda mimi ili nipate kuzaliwa. Kuna mtu ananielewa? Lakini kinachonishangaza ni kitu kimoja. Wakati ananitoa, ninapokuja kupata kidonda, ninaamini ya kwamba huyu ndiye atakayenisaidia. Lakini yeye anafika wakati ananiambia, mwanangu, ni kweli nilikubeba, lakini katika hili sitaweza. Sasa nani anayeweza? Kama mama yangu anayejua uchungu wangu. Waswahili wanasema uchungu wa mwana aujuaye mzazi. Sasa kama yeye anayejua uchungu wangu hawezi kunisaidia, nani atanisaidia? Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nitakurejeshea, anasema nitakuponya. Kuna mtu ana jeraha asubuhi ya leo, kuna mtu ana kidonda asubuhi ya leo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo nia ya Mungu, apate kurejesha vile ambavyo vimepotea juu ya mwanadamu. Sasa kitu ambacho kimepotea, mpendwa, inamaanisha kama umepoteza kitu, ukiangalia vizuri unaweza ukawa sababu ya kile kitu kupotea. Haleluya. Kwa sababu gani? Ukishuka na hii Biblia inasema kwamba kwa sababu mlitenda dhambi, Mungu akawatenga. Haleluya. Ina maana kumbe sababu ya vitu kupotea katika maisha yako, wewe ndio unaweza ukawa ni moja ya sababu ya biashara yako kupotea. Unaweza ukawa moja ya sababu ya afya yako kupotea. Unaweza ukawa moja ya sababu ya kuto kurejesha kile ambacho adui alikichukua katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hao watu ambao Mungu anataka kuwarejesha, nini kilichofanya mpaka hao watu hivi vitu vikachukuliwa? Ni kwa sababu walienda kinyume na mapenzi ya Mungu. Unapoenda kinyume na mapenzi ya Mungu, mpendwa, unajitenga na uso wa Mungu. Na unapojitenga na uso wa Mungu, ina maana kila kilichokuwa chako hakiwezi kikawa na ulinzi, sababu yule anaolinda ameshaachilia ulinzi wake, vitu vyako vinakuwa vyeupe. Haleluya, haleluya. Tunapoenda Makariakoo asubuhi tunakuta maduka yako wazi, lakini ikifika usiku duka la nani unakuta liko wazi? Wakati soko la Kariakoo lilivyoungua, moto unavyowaka, watu wakawa wanaingia benki ili wapate kuchukua pesa. Kwa sababu gani? Hakuna mlinzi tena anaweza akalinda huku moto unawaka. Haleluya! Ule moto unaowaka, kila mtu anatafuta namna gani naweza nikajiokoa, namna gani naweza nikaokoa uhai wangu. Kwa hiyo ukijifikiria namna ya kujiokoa, hata pesa ulizokuwa nazo kwenye begi unaweza ukaziacha. Kwamba Mungu akampatia mamlaka, Mungu akampatia uwezo, akamwambia nenda ukatawale, kila nilichokiweka hapa kiko chini yako. Lakini Mungu anajiuliza jambo moja, katika hivi vitu vyote nilivyoviumba, huyu mwanadamu ni wa mwisho mimi kumuumba. Sasa kati ya Adam na simba nani mkubwa? Simba, sababu simba si ndiye alianza kuliko Adamu. Sasa huyu mwanadamu niliyemuumba aende akatawale hivi vitu, anawezaje kutawala wakati kuna kitu kilichomzidi? Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu mtu anawezaje akatawala sababu kuna vitu vilivyotangulia? Ndiposa Mungu akasema, sitaweza kuwapa majina hawa wanyama, sababu nitakapowapa majina hawa wanyama, yule mwanadamu atakayekuja asitaweza kuwatawala, sababu simba atamwambia, wewe unanijulia wapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka uje utawale juu yangu. Mungu akasema, japokuwa nimewaumba, lakini inabidi huyu mwanadamu niliyomweka juu ya watu aje awapatie majina, maana akiwapatia majina hao watu watatii. Haleluya. Biblia inasema kwamba Mungu akampa mamlaka Adamu, patia majina kila mnyama. Na kweli Adamu ndiye amepatia mnyama. Kama leo tunaita simba ni kwa neema ya Adamu. Kama leo tunaita tembo ni kwa ajili ya Adamu. Sasa hapo tembo atakuwa juu ya Adamu? Bwana Yesu asifiwe. Anawezaje kuwa juu ya Adamu? Simba anawezaje kuwa juu ya Adamu? Sababu yeye wakati anaumbwa hakujua anaitwa nani. Wakati anaumbwa hakujua na thamani gani, lakini yule mtu aliyekuja akampa thamani, akampa jina. Alipopewa jina, simba naye akaelewa, kumbe mimi naitwa simba. Kumbe kama leo ninaitwa simba ni kwa ajili ya Adamu. Kwa nini sio chini yake? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe mwanadamu akawa ameumbwa na mamlaka yote. Mwanadamu akawa ameumbwa na uwezo wote. Biblia inasema Mungu akamwambia, enendeni katika bustani la Edeni, kila kilichokuwepo ni cha kwenu na tawaleni, sababu Mungu amewapatia. Haleluya. Lakini kumbe wakati mwanadamu anawekwa katika utawala ili akapate kutawala, mpendwa, umeumbwa ili utawale, au kuumbwa ili utawaliwe.
Lakini shida tunakuja kuiona wakati nyoka anapoenda kumjaribu huyu mwanadamu. Biblia inasema wakati huyu mwanadamu ameumbwa, akapewa maagizo ya kwamba unatakiwa kula kila kitu unachokiona, lakini huu mti wa mema na mabaya hauruhusiwi kula. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, hata vitu ambavyo Mungu amekupatia kuna maelekezo ambayo Mungu amekupa. Unapoenda kinyume na hayo maelekezo, ina maana unajitenga peke yako wewe na Mungu. Haleluya. Mungu anamwambia Adamu, hii miti yote na matunda yote imewekwa chini ya uwezo wenu, lakini mti wa mema na mabaya hamruhusiwi kuugusa, sababu utakapokula huu mti hakika utakufa. Tunaona kwamba hapo mwanzo mwanadamu amepewa miliki, hapo mwanzo mwanadamu amepewa uwezo wa kutawala, lakini sasa huyu mwanadamu anakuja kupoteza kile ambacho Mungu amempatia kama miliki. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba nyoka alikuwa mwerevu sana. Huyu nyoka kutokana alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote. Biblia inasema kwamba ndipo adui akamtumia. Adui akamtumia, akaenda akafika kwa Hawa. Lakini kinachoniuliza ni kitu kimoja. Huyu Adamu yeye alikuwa yuko busy, maana Mungu amemwambia nenda kalime shamba, katunze bustani. Huyu Adamu yeye yuko busy na kutunza bustani. Huyu Adamu yeye yuko busy na kumwagilia maji maua, lakini Hawa yeye alikuwa anakaa tu kwenye mti. Anauangalia. Mungu, laiti ungeruhusu mti. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana yeye anakaa akiwa tu asubuhi na mchana, yeye yuko busy tu na kuangalia ule mti. Sasa ndipo adui akaelewa ya kwamba siwezi nikaenda kumjaribu Adamu. Kwa sababu gani? Adamu ni mtu aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu. Adamu ni mtu aliyeumbwa kulingana na Mungu, lakini Hawa ametoka katika ubavu wa Adamu. Ina maana siwezi nikashindana na Mungu, lakini naweza nikashindana na kile kilichotoka ndani yake. Kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo haiwezekana shetani amshinde Adamu, sababu Adamu alipewa mamlaka yote na nani? Na Mungu. Lakini kile kilichotoka ndani yake ndicho ambacho shetani alienda kukijaribu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kumbuka Adamu hakutokana na mwanadamu, Adamu alitokana na Mungu. Hilo usilisahau. Biblia inasema nyoka akafika anamwambia Hawa, eti nimesikia kwamba Mungu amewaambia usile huu mti. Hawa akamwambia Mungu, ndiyo, Mungu amesema tusile huu mti, na yeye akaongezea ya kwake hata kuushika. Kwani kuna mahali Mungu amemwambia mkiushika ni vibaya? Haleluya. Ulivyosoma Biblia yako, kuna mahali Mungu alimwambia usishike mti? Alimwambia huu usile. Kwa hiyo hata kama kuna ndege alienda kusimama juu ya ule mti, au alikuwa na uwezo wa kwenda kumtoa yule ndege. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mwisho tena anamwambia Mungu amesema usile. Au anamwambia sio kula tu, hata kuushika. Sasa kama hata kuushika, mbona wewe umesimama usiku na mchana unauangalia tu ule mti? Haleluya. Haleluya. Kumbe adui anachokitafuta ni kupokonya yale mamlaka ambayo Mungu alimpatia huyu mwanadamu. Haleluya. Biblia inasema kwamba shetani akamwambia Hawa, si kweli. Kama Mungu amekataa usile, ni kwa sababu ukila utakuwa na akili kama yeye, utakuwa na uwezo kama yeye, utakuwa na ufahamu kama yeye. Au akashtuka akasema, kumbe ina maana nitakapokula huu na mimi nitakuwa na mamlaka. Kumbe akili yake alifikiri ya kwamba anataka kuchukua mamlaka, Na alivyokula, Biblia inasema kwamba wakajikuta utupu. Sasa kumbe yale mamlaka ambayo Mungu aliwapatia ndipo pale yalipoondoka, na ndilo somo letu la asubuhi ya leo linapoleta maana ya urejesho. Haleluya! Kuna vitu ambavyo Mungu alikuwa amekupatia, kuna vitu ambavyo Mungu aliachilia juu ya maisha yako, lakini kwa namna moja ama nyingine hivi vitu umepata kuvipoteza kutokana na mwenendo ulioutembea. Lakini haijalishi mwenendo uliotembea nao, bado Mungu anahitaji kwenda kukurejeshea vile vilivyopotea. Haleluya! Walipojikuta wako utupu, Biblia inasema ya kwamba Mungu kama kawaida yake anakuja kutembea katika bustani, tena mida ya jioni anakuja kutembelea watoto wake. Wakati anafika, Adamu na Hawa wamejificha. Wakati Mungu anafika katika bustani, anaanza kuita Adamu, Hawa. Ina maana hapo mwanzo hao watu walikuwa na mahusiano na nani? Na Mungu. Hao watu walikuwa wanakaa wanaongea na Mungu. Hao watu walikuwa wanapanga mipango na Mungu, lakini imefikia wakati adui amekuja, ametoa ule uhusiano kati ya mwanadamu pamoja na Mungu, akawa ameondoka nao. Yule mwanadamu aliyeweza kuongea na Mungu sasa anakuwa hana uwezo wa kuongea na Mungu. Mpendwa, kama huwezi kuongea na Mungu, uponyaji utaupata wapi? Kama huwezi kuongea na Mungu, nani atakufanikisha? Kama huwezi kuongea na Mungu, nani atakupiga hatua? Ina maana umejitenga, umekuwa peke yako. Mungu anamwambia Adamu, anamwambia Hawa, kwa vile umekula ili tunda, basi tazama, nitaongeza uchungu kwa huyu mwanamke na uzao wa mwanamke huyu. Nisikilize vizuri, Biblia inasema uzao wa mwanamke huyu utakuponda kichwa, naye atang'ata nini? Kisigino. Bwana Yesu asifiwe. Alimwambia ni uzao wa Adamu. Bwana Yesu asifiwe. Alimwambia ni uzao wa Adamu. Anamwambia uzao wa huyu mwanamke. Sasa najaribu kujiuliza jambo moja, huyu mwanamke anawezaje kupata uzao pasipokuwa Adamu? Lakini Mungu hajamwambia uzao wa Adamu, sababu unaposoma Biblia, unapokutana na kizazi, Biblia inasema kizazi cha mtu fulani, kizazi cha, ina maana kinaongelea kizazi cha yule anayetoa kizazi. Lakini hapa Biblia inasema Mungu anamwambia hao, kizazi cha huyu mwanamke kitaponda nyoka kichwa na nyoka atauma kisigino. Bado hapo Mungu anatuchanganya. Ni ahadi ambayo anaiweka juu ya mwanamke. Sasa tunaachana na Adamu sababu Adamu hatuhusu kwa sasa hivi. Sasa hao watu waliopotea, hao watu waliotenda dhambi, Mungu anataka hao watu tena wamrejee. Mungu anataka hao watu aanze kuongea nao kama ilivyokuwa kawaida. Mungu anataka yale mahusiano yaliyopotea yakapate tena kurejea. Sasa haya mahusiano yanaweza yakarejea vipi? Sababu huyu mwanadamu ameshayapoteza, na aliyepoteza ni adui aliyekuja kuyachukua mamlaka na akaondoka nayo. Lakini Mungu wetu ni mwingi wa rehema, anahitaji tena kumuona huyu mwanadamu katika uso wake. Sasa atamwona vipi? Na huyu mwanadamu ndiye ameshapotea. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa tunapokimbia haraka tunakutana na Musa. Mungu anajaribu kusema na Musa, anampandisha katika mlima wa Sinai. Anamwambia Musa, nataka nitembee na hao watoto wangu, nataka nitembee na hili taifa langu, lakini tazama, nakupatia maagizo ambayo ni sheria. Hii sheria iweze kutembea na hao watoto wangu, wasiende mbali na mimi, wasiende mbali na uso wangu. Wakati Musa anapokea sheria zile, anashuka ili awapelekee wana wa Israeli. Moja ya sheria ambayo Musa ameshuka nayo ni kwamba mtu akifanya dhambi lazima aende kwa kuhani, na aende kwa kuhani, aende kwa kuhani kwa mikono mitupu. Lazima aende na kondoo, lazima aende na mbuzi.
Haleluya. Sasa mpendwa, hebu jaribu kujiuliza swali. Tangia asubuhi mpaka jioni ni dhambi ngapi unafanya? Ni dhambi ngapi unafanya? Sasa mpendwa, hizi dhambi nyingi unazofanya, hawa kondoo inabidi uwe nao ngapi? Hata tu utawapata wapi? Mamangu pale nyumbani wale mbuzi uliokuwa nao. Tangia tu saa 12 mpaka sasa hivi. Unajua ni dhambi ngapi umefanya? Sasa uanze kuchukua dhambi moja, uchukue mbuzi ule uchinje. Utakuwa na mtu mmoja leo. Haleluya. Ingawa sheria ambayo Mungu amempa Musa ili hao watu wapate kutakasika, sababu uhai unakuja ni pale uhai mwingine unapoondoka. Kama uhai hujaondoka, hakuna uhai unaweza ukaja. Ndio maana unapoenda kupanda kitu, unapokipanda kwenye ardhi ni kwa ajili ya kife, kinapokufa ndipo kinatoa uzima. Sasa huyu mtu ameshakufa katika bustani la Edeni, ili apate kufufuka lazima kuje kitu chengine kife ili yeye apate uzima. Sasa iko kitu cha kufa, Mungu anasema kondoo, anasema mbuzi. Na kama hauna mbuzi, kama huna kondoo, mpendwa, kifo ni halali yako. Hiyo ndio ilikuwa ni sheria. Na haya yote aliyotaka ni nani? Ni mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, haukuruhusiwa wewe umefanya dhambi eti usogee machoni pa Mungu muombe Mungu. Hiyo haikuruhusiwa. Wewe hautakiwi kabisa. Ni mtu mmoja tu, na huyo mtu mmoja anatoka katika zile kabila 12, atoki sehemu nyingine zaidi zile kabila. Bwana Yesu asifiwe. Sasa swali langu linajiuliza, wale waliokuwa Israeli wanaweza wakapona kwa sababu kuhani alikuwepo, na wale ambao walikuwa Tanzania, haleluya, kama ni kuhani ambaye ndiye ameteuliwa, ina maana hao wengine wakiangamia, lakini hao waliokuwa Israeli wangeweza kupona. Lakini mapenzi ya Mungu bado anahitaji kumrejesha huyu mwanadamu aliyepotea. Anawezaje kumrejesha wakati anaona sheria aliyoiweka, aliyoipatia ikawa bado ni ngumu? Lakini usisahau ya kwamba alichowaagiza hawa watu ni mwana kondoo afanye nini? Achinjwe. Ni mwana kondoo damu yake imwagike. Mpendwa, nataka nikwambie asubuhi ya leo, kile kilichopotea hakiwezi kurejea au kurudishwa kama kusipokuwa na mtu wa kukidai. Bwana Yesu asifiwe.